Kwa muda sasa Bongo Fasta tumekuwa tukikuletea makala kuhusiana na vikundi mbalimbali vya kiusalama, na lazima tuwe wa kweli, video zetu zimefanya vizuri sana katika kuelimisha watu. Tulikuandalia video kuanzia vikundi vya usalama vya rais wa Marekani, tukaenda Urusi mpaka huko Israel. Hivyo kama unataka kufahamu kuhusu vitu kama FBI, CIA, Mossad au MI6 wa Uingereza, tafadhali angalia video zetu za nyuma. Katika vikundi hivi vyote kuna kikundi kimoja ambacho wakazi wa Marekani na wale watazamaji wa filamu wamekuwa wakikiona mara kwa mara. Baada ya mtazamaji wangu Frank Daniford kuniomba video hii, nilijua wazi hii ni video ninayohitaji kuifanyia kazi mara moja. Hivyo kwa heshima na taadhima, niruhusu nikuletee video kuhusiana na kikundi hatari na cha kibabe sana kutoka nchini Marekani kinachofahamika kama SWAT. Kwa utamu wa video za Bongo Fasta, watu wengi wamekuwa wakisubscribe wenyewe bila hata kuambiwa, lakini kwa wale wanaojisahau wanapoangalia video, hebu pitia neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Na mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mimi sijawahi kufika nchini Marekani, lakini kikundi hiki si kigeni masikioni mwangu. Ni kikundi ambacho tumekiona katika filamu nyingi sana za Kimarekani, na wengi wetu lazima tukubaliane kuwa ukiona mtu ameitiwa kikundi hiki, basi jua shughuli si ndogo. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza, unakuta polisi wameshafika eneo la tukio. Je, kwa nini kikundi hiki kinaitwa? Wana nini cha tofauti? Na je, watu hawa wana tofauti gani na polisi tunaowaona? Video hii itakupa majibu yote. Napenda kwanza tuanze na kufahamu SWAT ina maana gani. Neno hili ni kifupi cha maneno Special Weapon and Tactics, yani silaha muhimu na mbinu. Kwa maana nyingine ni kuwa hiki ni kikundi ambacho kinatumia silaha na mbinu maalum katika kazi. Kikundi hiki kiliundwa kwa ajili ya kushughulikia matukio ambayo yanahitaji silaha na ujuzi ambao polisi wa kawaida hawana. Ndiyo maana mara nyingi wanaitwa kwenye matukio kama ya uokozi wa mateka, wizi wa mabenki, kukamata magenge ya wauza wa madawa kulevya, na katika matukio ambayo wahalifu wana silaha nzito zinazowawezesha kuwamudu polisi wa kawaida. Inadaiwa kuwa mpaka kufikia mwaka 2005 kikosi hiki kiliitwa katika matukio 50,000 kwa mwaka, lakini mpaka mwaka 2015 walikuwa wameitwa kwenye takribani matukio 80,000 kwa mwaka. Hivyo unaweza kuona kuwa kikosi hiki ni muhimu. Katika tafsiri ya neno SWAT tumekutana na neno special weapon, yaani silaha maalum. Sasa hili neno halijawekwa kukutisha tu. Kikosi hiki wamekuwa wakitumia silaha maalum kweli, kama vile machine gun nzito, milipuko, mitutu ya wadunguaji yani snipers, na vifaa vingine vya kijeshi ambavyo polisi wa kawaida havitumii. Ndiyo maana hata ukiwatazama wanapoingia tu, kila kitu chao huwa tofauti, kuanzia magari mpaka mavazi. Mimi na wewe tunafahamu kuwa hakuna jambo lisilo na mwanzo, hivyo lazima tujue kuwa kikosi hiki kilianzaje. Na ili kujua hilo, naomba ukae vizuri kwenye siti, maana tunasafiri katika muda na kutua mpaka miaka ya 60. Katika miaka ya 60 kulikuwa na matukio mengi sana ya machafuko na maandamano yasiyo na amani katika maeneo mengi ya Marekani, lakini zaidi huko Los Angeles. Hivyo idara ya polisi ya jimbo hilo, yani LAPD, walikuwa wakipata tabu sana katika kutuliza ghasia. Ilikuwa migomo ya kawaida mpaka ilipofika mwaka 1965 katika mgomo unaofahamika kama Watts Riot na wengine wanaita Watts Rebellion. Maandamano ya kimachafuko haya yalidumu kwa siku 6 kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 16 Agosti mwaka 1965 huko eneo la Watts na maeneo mengine ya Los Angeles. Machafuko haya yalisababishwa na tukio la kikatili linalodaiwa kufanywa na polisi dhidi ya kijana Marquette Frye aliyekuwa na miaka 21 ambaye alikamatwa na polisi siku ya tarehe 11 Agosti mwaka 1965 kwa kosa la kuendesha gari akiwa amelewa. Polisi walipotaka kumkamata kijana huyo akagoma, na vuta ni kuvute hiyo ilisababisha kijana huyo kupigwa rungu la polisi usoni. Inadaiwa katika tukio hilo polisi mmoja alimpiga mwanamke mjamzito, lakini kulikuwa na mashahidi. Tukio hili lilisababisha watu kuibuka na kuandamana wakipinga ukatili wa polisi uliokuwa unaendelea nchini Marekani. Ghasia ziliibuka kwa siku 6 huku wanausalama 14,000 wakitumika kutuliza ghasia hizo ambazo zilisababisha vifo vya watu 34 na uharibifu wa mali za umma zenye jumla ya thamani ya dola za Kimarekani milioni 40.
Katika kutathmini tukio hili, LAPD waligundua kuwa hawana kikosi maalum cha kudhibiti matukio kama hayo kabla hayajawa makubwa. Ndipo ofisa mmoja aliitwa John Nelson akapata wazo la kutengeneza kikosi maalum, na wazo hilo akamshirikisha ofisa mwingine wa chini yake aliitwa Inspector Daryl Gates. Gates akaliboresha wazo hilo na kuja na wazo la kutengeneza kikundi cha polisi ambao watapewa mafunzo maalum kwa ajili ya matukio maalum. Hivyo wakaunda vikundi vinne ambavyo kila kikundi kitakuwa na polisi 15 na jumla ya watu wakawa polisi 60. Polisi waliokuwa kwenye kikosi hiki wote walijitolea wakitoka kwenye idara mbalimbali za polisi na walitakiwa kuwa na historia ya mafunzo ya kijeshi. Hivyo wakaanza kupewa mafunzo maalum na kila mwezi walitakiwa kwenda kwenye mafunzo fulani. Na mwanzo kabisa walianza kwa kulinda mali za polisi pale migomo inapotokea, kwani migomo hii mingi ililenga kuharibu mali za polisi. Baada ya kupata mafunzo, tukio lao la kwanza kabisa linalokumbukwa ilikuwa ni mashambulizi baina yao na wanachama wa chama cha Black Panthers ambao walikuwa wakipinga ukatili wa polisi. Siku ya tarehe 9 Disemba mwaka 1969, S.W.A.T walikuwa na hati ya kwenda kuwakamata viongozi fulani wa chama cha Black Panther, lakini jambo hilo halikuwa rahisi, kwani lilipelekea majibizano ya risasi kwa saa 4, huku risasi zaidi ya 5,000 zikifyatuliwa baina ya pande hizo mbili. Baadaye viongozi hao wa Black Panther walisalimu amri, huku polisi watatu na Black Panther watatu wakiwa wamejeruhiwa. Watu hao walipokamatwa walipewa kesi kubwa kubwa, ikiwemo kujaribu kuwaua askari polisi. Mpaka kufikia mwaka 1974, S.W.A.T wakarasimishwa na kuwa kikosi maalum cha polisi. Hivyo kama ulikuwa unajiuliza kikosi hiki kipo idara gani, mpaka sasa utakuwa umejua kuwa hawa ni polisi lakini wenye mafunzo maalum na ya kijeshi, tofauti na polisi wa kawaida. Kuna idara tofauti tofauti za polisi nchini Marekani. Ukienda New York utakutana na NYPD, yani New York Police Department. Ukienda Los Angeles utakutana na LAPD. Sasa baada ya ufanisi wa S.W.A.T kuonekana, kila idara ya polisi katika majimbo ya Marekani walikuwa na kikosi chao cha S.W.A.T. Katika miaka ya 80, vita dhidi ya madawa ya kulevya ilikuwa kubwa sana nchini Marekani, na magenge haya yalikuwa yakimiliki silaha nzito na ulinzi mkali kulingana na hela walizokuwa nazo. Rais wa wakati huo Bwana Ronald Reagan alitangaza kuwa madawa ya kulevya ni tishio kwa taifa, na bunge likapitisha kuongeza bajeti kubwa ielekee katika kupambana na madawa ya kulevya. Hivyo kupitia kitengo cha kudhibiti madawa ya kulevya, yani DEA, Drug Enforcement Administration, vikosi kama S.W.A.T vilikuwa muhimu sana. Baada ya tukio la Septemba 11, S.W.A.T wamekuwa wakitumika hata katika matukio ya kigaidi. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.